Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi, yupo zake huko Rwanda. Yupo zake huko Rwanda, mapokezi yamekuwa ni makubwa sana, na toka jana tuliweza pia kuwaletea hii story kwamba bwana Harmonize yuko zake huko Rwanda, na akiwa huko pia aliweza kupima virusi vya ukimwi HIV, na majibu yakatoka yupo negative, manake yuko shwari, yuko safi, manake yuko tayari kuendelea na safari nyingine ya mapenzi, au sio? Ya, kwa hiyo Harmonize akiwa huko bado anazidi kutuonesha video mbalimbali, mapokezi yake jinsi ambavyo alivyokuwa na nini na vitu kama hivyo. Kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa, nadhani tuziangalie hapo, alafu tusome maoni mawili matatu ya watu wanasema nini. Kama ambavyo tumetoka kuangalia, yakaja akasema kwamba anasema kwamba anaumiza vichwa vya watu sana huyu dogo kwamba moja kati ya watu ambao wanamuumiza kichwa Diamond Platnumz, wanamuumiza kichwa Rayvanny, ni Harmonize. Harmonize jinsi ambavyo anaendesha muziki wake kiukweli ni kibabe, kibabe babe sana. Ndio maana hata Rayvanny anasema kwamba wewe ulichagua njia ya kumtukana Diamond Platnumz ndio ukaona utatoboa. Wengine tunafanya bila hata kumtukana Diamond Platnumz na tunatoboa. So mwamba anapeleka mziki kibabe kinyama. Na kiukweli ni tunaweza tukasema kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wame maintain sana mziki wake mpaka leo hii kuwepo, kwa sababu toka amejitoa WCB, mwamba amekuwa ni mtu wa kupambana sana, kupambana kuhakikisha jina lake alishuki, bali jina lake linazidi kuongezeka au analimaintain libaki kuwa katika level fulani, lakini sio kushuka, kitu ambacho amekiweza kwa asilimia tuseme 100, kwa sababu jina lake kiukweli halijawahi kushuka toka ametoka WCB. Hakuna mtu ambaye aliwahi kusema kwamba Harmonize bora angebaki WCB kwa sababu sasa hivi kapotea. Sidhani kama kuna huyo mtu, bali wapo watu tu ambao wanasema kwamba mwamba anapambana kwelikweli na ameweza ushindani. Yakaja akasema kwamba anavyotembea sasa nyie utazani ni Mama Samia. Yakaja akasema kwa nini lakini? Yakaja akasema kwamba hata hakuna watu lakini anavyotembea sasa kwamba hao wanaotaja jina lake ni mbuzi eti hakuna watu, kwamba hao wanaotaja jina lake ni mbuzi eti hakuna watu, kwani ni show. Yakaja akasema Konde Boy ni moto, hawapendi kuona hii upande wa pili watasema ameedit. Kwa sababu kwamba believe in Jesus and you will be saved. Yakaja akasema amen. Kwa sababu kwamba mwamba huyu hapa, kwa sababu kwamba watu tupite pale Kariakoo tupate ka clip cha kuposti. Yakaja akasema kwamba kaenda hadi masokoni huko ili akimbiliwe. Eti Harmonize kapita hadi masokoni ili akimbiliwe, lakini sasa kwamba Harmonize ndo yupi hapo? Mbona mimi simfahamu? Sasa kwamba achana na hapa, we search jina lake Harmonize kwenye mwenye tiki ya blue ndo huyo, akamwangalia mkariri, alafu rudi hapo utamuona. Yakaja akasema kwamba noma kweli. Alafu kuna mpumbavu eti anasema Harmonize ni msanii mdogo. We sobutu. Kwamba kuna mpumbavu anasema Harmonize ni msanii mdogo. Yeye akaja akasema sasa Mondi anaweza kutembea hivyo Kigali ndugu yangu. Yeye akaja akasema mwambie huyu aelewi. Kwa sababu kwamba Mondi ameenda mbali. Amtupe hata Vanny Boy tu hawezi kupokelewa hivyo Kigali. Kwa sababu kwamba sasa sana tu, ila sio siri hata Zuchu ni moto. Sema Harmonize anamzidi followers na subscribers tu. Hasa kwamba mtu anatembea Tanzania.
Kwamba mtu anatembea Tanzania kwao akose kutembea Kigali. Pia akaja akasema alienda Katari, alikaa sehemu ya watu wa kawaida uwanjani, hata hajapata wa selfie, yani hawamjui. Hapa naona watu huyo sasa kwamba nje ya nyumba labda nipe show ya Rayvanny aliyokuwa booked kwenye nchi yoyote hapa Afrika zaidi ya Kenya, ama nipe show ya Rayvanny aliwahi kuandaa kwa nguvu zake mwenyewe akajaza uwanja hapa Tanzania. Kosa kwamba haki ujielewi wewe, ni hicho umeandika, nenda katafute show zote za Rayvanny kabla hujaandika huo utopolo wako. Rayvanny ni msanii mkubwa mno. Da, hapa naona watu wanabishana hapa na pale, lakini hiyo yote ni kuhakikisha kwamba mziki wetu unasonga mbele, au sio? Yeah, mziki wetu unasonga mbele, haubaki nyuma. Tuangalie jamani hapo video.
Kigali, and I only have two options. Guns my head. Either I die or I get married to Rwandese girl. So,